Wananchi wote wa mtaa wetu wa Madale, kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, kama nilivyotambulishwa, naitwa ndugu Leonard Tungaraza Manyama almaarufu sana Wakili Manyama, ni mgombea wa nafasi ya udiwani katika kata yetu ya Wazo. Leo nimesimama mbele yenu ndugu zangu kwa unyenyekevu mkubwa, wanawazo wenzangu, wana mtaa wa Madale, nimesimama mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa jioni ya leo kuwaombeni ridhaa yenu na kura zenu za kishindo ili tarehe 28 mwezi wa 10 muweze kunichagua kuwa mtumishi wenu katika nafasi ya udiwani ili nikashirikiane nanyi kutatua changamoto tulizo nazo. Ni imani yangu ya kwamba kina mama wote mtanipa kura za ushindi. Ni imani yangu ya kwamba kina baba mtanipa kura za ushindi. Ni imani yangu ya kwamba vijana wote mtanipa kura za ushindi. Ninaziomba kura hizo ili nikatatue kero tulizo nazo. Na jioni ya leo nitaelezea mambo ambayo nitakwenda kushughulika nayo katika kipindi changu cha miaka 5. Kwa kura yako, yako mambo nitakayokwenda kushughulika nayo. Wingi huu ninaouona, mmeacha shughuli zenu, mmeacha biashara zenu, mngekuwa mmepumzika na familia zenu, lakini mmesema twende tukamsikilize kijana wenu. Ndugu zangu, niwaambie, nimelelewa na mama yangu akanifundisha dawa ya deni mwanangu ni kulipa,NINACHOahidi nitawalipa maendeleo. CCM oye! Ninapouona umati huu kwangu ni deni kubwa, machozi yananilenga. Ninamwomba Mungu anisaidie ndani ya miaka 5 nikaliondoe giza lililopo ndani ya kata ya Wazo. Ndugu zangu, nimetembea ndani, nimezunguka kwa mguu wangu, nimekutana na changamoto nyingi. Moja ya changamoto kubwa iliyopo ndani ya mtaa huu wa Madale ni changamoto ya maji. Changamoto hii nimeikuta maeneo mengi. Nilianza ziara yangu kule Nakalekwa na Nakasangwe, nikatembea nikawakuta akina mama, mama zangu walionizaa na kunilea, wanachota maji kwenye vijito, hakuna maji. Mabomba walioletewa yamegeuka kuwa kutu, hayapo tena, maji hayatoki. Wale akina mama wakaniambia, tunaamka usiku saa 9 kwa ajili ya kwenda kutafuta maji, tunatumia zaidi ya masaa 3 kwa ajili ya kutafuta maji. Wakaniambia, mtoto wetu, njoo uone maji tunayokunywa, maji tunayofulia, maji tunayooga. Hamwezi amini ndugu zangu, nimetembea na Madale hii, nimetembea Kisauke, wote tunachota maji kwenye vijito. Jambo hilo limeniuma sana. Niwahakikishie kero ya maji tutaimaliza ndani ya mtaa wa Madale. Baada ya kuona hali ile, nilisema sitanyamaza. Mimi ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi na CCM oye! Wale waliozoea wafikisheni salamu, waliozoea kuwanyanyasa wazazi na kuweka michango mingi shuleni, waambieni siku zao zinahesabika. Ninakuja kijana mchapakazi. Haiwezekani Chama cha Mapinduzi kwenye ilani yake kinaeleza elimu bure.
Magufuli anatoa zaidi ya bilioni 23 kila mwaka kwa ajili ya elimu. Alafu huku chini kuna mchwa wanakula hela za wazazi. Sikilizeni, nitakomesha hiyo tabia ndani ya kata ya Wazo.
Mmechoka eti?
CCM oye! Hiyo tabia Chadema hawezi kuikomesha. Huo ubavu hawana. CCM oye! Ndio maana kwa miaka 5 mmekuwa na diwani wa Chadema, lakini michango bado imejaa mashuleni. Mimi nikichaguliwa ninasimama na ilani ya uchaguzi ya CCM inasema elimu bure. Kama ni mchango wa hiari, sio wa lazima. Ndani ya kata ya Wazo siku zao zinahesabika. CCM oye! Nimekuja kuwatumikia wananchi wenzangu wanyonge. Nimekuja kutatua kero za wananchi wenzangu wanyonge. Nimekuja kushughulika na maisha ya wanyonge wenzangu ndani ya kata ya Wazo. CCM oye! Kero nyingine, huduma za afya. Huduma za afya. Madale tuna hii zahanati. Hii zahanati imekuwa ndogo, haitoi huduma za upasuaji, huduma za mama na mtoto hakuna. Jambo moja ambalo nimesema na mmemsikia pale daktari mara baada ya uchaguzi mkuu, nataka hii zahanati yaongezwe majengo iwe kituo cha afya hapa.
Mmechoka eti? Mmechoka eti?
Nataka kina mama wa Madale na mitaa ya jirani waje hapa wakutane na madaktari bingwa, wafanyiwe operation, wajifungue hapa. Akina mama wametoka, akina mama wameteseka wanapokuwa wajawazito, barabara yenyewe mbovu, anatoka huku Madale anapelekwa Mkiki Mkiki, barabara yenyewe ni mbovu mpaka afike Palestina Mwananyamala. Wakati mwingine mtoto anatoka. Tumepoteza maisha ya mama. Siko tayari kuona kina mama wanakufa ndani ya kata ya Wazo. Lazima Madale tujenge kituo cha afya.
Mmechoka, mmechoka.
CCM oye! Yeyote atakayetukwamisha tunaponda ponda kichwa. Lazima Madale tujenge kituo cha afya. CCM oye! Mateso ya kina mama wa Madale yanauma. Wananchi wanaotoka Tegeta wangekuwa wanakuja mpaka hapa Kawawa, wanakuja na kwenda Mabwepande. Changamoto ile barabara kama ingelikuwa inapitika, akina mama wangefanya biashara. Uongo ukweli? Lakini pia Mabwepande ni jirani kutoka hapa. Kituo kikuu cha polisi cha wilaya yetu ya huku kiko Mabwepande. Lakini tunapokuwa tunamhitaji OCD kwa sababu ya ile barabara ubovu wake, inabidi wananchi wangu mzunguke mwende mpaka Tegeta, mnatumia gharama kubwa sana. Lakini ile barabara ingekuwa inapitika, mngelisingekuwa na haja ya kwenda Tegeta kufika Mabwepande. Changamoto ile barabara, panatakiwa kuweka daraja. Lakini niwaulize, mlimuona diwani wa Chadema kushughulika na hilo daraja? Mlimuona Halima Mdee kushughulika na hilo daraja? Ngoja niwaambie, Manispaa ya Kinondoni inajenga hospitali kubwa ya wilaya Mabwepande. Hospitali kubwa ya wilaya inajengwa Mabwepande. Kama ile barabara ingekuwa inapitika, maana yake ni kwamba akina mama kutoka Madale, akina mama kutoka Kisauke, mngesingekuwa na haja ya kwenda Palestina au kwenda Mwananyamala. Ile njia ni rahisi, mnafika hospitali kubwa ya wilaya inayojengwa Mabwepande. Niwaambie ndugu zangu, tukitaka kuitengeneza ile barabara ya Sheraton na kuweka daraja pale na magari yaanze kupitika, ili hospitali itakapokamilika msiteseke na huduma za afya. Nichagueni kijana wenu Manyama, nitajenga lile daraja pale kwa pesa za TARURA. CCM oye! Chadema hawawezi kujenga ile barabara. CUF hawawezi kujenga ile barabara. Ndio maana mmemchagua Halima Mdee miaka 10, amefanya nini? Mmemchagua Makelebela miaka 5, Amefanya nini? CCM oye! Kero ya barabara nitasimama kuitatua, lakini kero nyingine, hatuna soko kubwa la kutosha Madale. Madale hakuna soko. Soko tunalotegemea liko hapo barabarani kwenye kiwanja cha Chama cha Mapinduzi. Soko hilo asubuhi mapema, chukua unaweka wa tumalize kazi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni kwa kunisikiliza, ninawapenda, niwatakie jioni njema, tuendelee kushirikiana. Nimeamua kuja kufanya kazi. Mwambie jirani yako wazo mpya inakuja.
Wazo mpya inakuja.